Mheshimiwa Omar ametoa wito huo Wete wakati akizungumza na wafanyabiashara wa eneo hilo katika mkutano wa kupata maelezo juu ya kulitumia soko kuu la matunda Wete kwa ajili ya kufanya biashara na kusisitiza suala la ulipaji wa kodi bila ya kulazimishwa.
Mchele utakuwa unamimina kwenye kikuta kuanzia sasa, jambo ambalo hatujalizoea. Kunde zitakuwa juu ya kikuta, jambo ambalo hatujalizoea, na vitu vingine. Sasa kama ndivyo hivyo, unahitaji usafi wa hali ya juu ili atakayekuja aridhike. Haiwezekani tumeweka, maana tumekataa samaki tusiweke pale, wewe ushaweka chakula na samaki pale, hiyo tumekataa. Samaki tumewatafutia sehemu nyingine tutawaweka. Sasa wale ambao watabahatika na vikuta wakasema mimi nataka kuuza kitu hichi chakula au kitu kingine, jamani, tujitahidi tuwe safi ili tuwavutie watu wengine wanaokuja sokoni kwetu.
Wakichangia katika mkutano huo, wafanyabiashara hao mbali na kupongeza uamuzi wa serikali kuruhusu kuanza kulitumia soko hilo, pia wameliomba Baraza la Mji wa Wete kuimarisha ulinzi ndani ya soko hilo baada ya mauzo kumalizika.
Tushirikiane pamoja ili tuweze kukuza soko letu. Na soko hili la chini kama wataka likue ni nyewe baraza la mji. Magari yote yanayoleta biashara hapa Wete, basi kiungo chake kiwe Wete, hapana mnada hapana, lakini kwanza lifikie Wete. Hapo naamini soko letu litaimarika.
Hapo nyuma ilikuwa ile soko lilokuwepo lilikuwa lakomewa, lakini ta ukija asubuhi wakutia waambiwa kushaibiwa.
Lakini nahisi maegesho ya gari yatakuwa ni sehemu ni ndogo kidogo, kwa magari yote hayawezi kuingizwa mule. Kwa hivyo naiomba serikali ya mkoa pamoja na watu wa baraza, ikija ikiamuliwa kuondoka Jamhuri Hall, tutafutiwe, tutayarishiwe sehemu mahsusi ili magari yetu yaanze kukaa pale, yaingie kwa utaratibu maalum.
Soko kuu la matunda la Wete limefunguliwa rasmi kwa ishara ya kukatwa utepe na kuwekwa jiwe la msingi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwenye shamra shamra za kuadhimisha miaka 53 ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa hivyo ndugu zangu na wazee wangu wa Wete, soko hili ni lenu, itumieni kwa uadilifu mkubwa, fanyeni biashara zenu, msiwe na wasiwasi. Mpo ndani ya wilaya yenu, mpo ndani ya nchi yenu, mpo ndani ya kisiwa chenu cha Pemba.
Nikiripoti Raya Ahmada, ZBC.